Regina Kiwelu maarufu kwa jina la usanii la Gynah, binti mwenye kipaji cha kuimba mziki baada ya kupikwa kwa muda mrefu, sasa hadharani kukonga nyoyo za mashabiki wake kupitia sauti yake nyororo ya mahadhi ya soul. Gynah anasema yupo tayari kuwaburudisha mashabiki wa mziki nchini.
Najisikia vizuri sana sana sana, yaani nimefurahi sana kuweza leo kuwaonyesha wimbo wangu rasmi live, na natumaini wote nanyi mmefurahi pia.
Ndio wewe au nilikuwa naona mtu mwingine?
It's me. Ni mimi. Ni mimi kabisa. Yes.
Ile live performance na ile ya kurekodi tofauti yake ni nini? Na kwa jinsi ulivyokuwa unaimba umeonaje mashabiki wamekupokeaje?
Tofauti sijaona kubwa sana, lakini tofauti ambayo nimeona kati ya kuimba recorded studio na kuimba live ni kwamba live nimeimba na band, na furaha yangu mimi haswa ni kuimba live music ikiwa na band. Kwa hiyo tofauti yake ni upigaji wa vyombo wa studio na live ni tofauti.
Mashabiki wategemee nini sasa kutoka kwako? Maana ndio ushaingia sokoni hivyo.
Mashabiki wategemee mambo mazuri kwa sababu kama nilivyoonyesha, nimeimba pia nyimbo mbili ambazo zitakuwa kwenye EP yangu, lakini katika hizo mbili, moja ni wimbo ambao umeintroduce movie ambayo nita release hivi karibuni. Nimecheza kama main actress, na pale director atakapokuwa tayari kuizindua, basi nayo pia tutakuwepo pamoja kuitizama.
Unaigiza alafu unaimba. Siku zile nilikuuliza pale standards zake zinakuwaje?
Kama mlivyoona leo, standard zake huwa zinaendana. Kwangu mimi, kwa sababu nilivyoanza kabisa kwenye tasnia ya sanaa, nilianza theater. Na ni theater ambayo niliweza kuigiza na kuimba. Kwa hiyo kuanzia hapo niliona kwamba sanaa hizi huwa zinawiana. Kwa hiyo kama nilivyoahidi siku nilivyokuwa nazindua wimbo wangu kwamba zinawiana na zinaenda pamoja, ndivyo nilivyoonyesha leo kwamba naweza nikaimba na kuigiza kwa wakati sawa na vikaenda pamoja, kwa sababu hata movie niliyoifanya pia nimefanyia soundtrack ambayo ndio hiyo niliyo hiyo.
Uhisi kwamba kuna kimoja kinaweza kikakuponyoka?
Hapana. No.
Okay. Kwa hiyo upande wa pili waigizaji wa filamu wategemee nini kutoka kwako?
Waigizaji wategemee kupata mfanyakazi mwenzao ambaye atakuwa tayari kushirikiana vizuri kwenye kazi zetu za filamu. Tunatakiwa kuwa wafanyakazi ambao tuko pamoja. Kwa hiyo tukiungana kwa pamoja tutafanya kazi nzuri sana na tutainua pia sanaa yetu ya filamu hata itafika mbali.
Kwa hiyo tutegemee kwamba pengine kuna siku tutakuwa juu ya filamu za Kinigeria.
Yaani lengo haswa ni kuipeleka Tanzania na soko la filamu juu zaidi hata wa Nigeria na wa South Africa walivyo. Yes.
Na wamejipangaje sasa? Maana wakati mwingine kazi haijatoka imeshaibiwa.
Hamna, nimejipanga vizuri sana na hata watu ninaofanya nao pia wamejipanga vizuri. Kwa hiyo tuna imani tutafika mbali na tukishirikiana kwa pamoja wote basi tutainua filamu, tutainua tasnia ya filamu ifike mbali zaidi.
Unaambia nini mwisho kabisa mashabiki wa muziki lakini mashabiki wa filamu?
Nawaambia waendelee kutupatia support. Kiukweli kabisa mziki na filamu bila watu hatuwezi kuendelea. Lakini pale ambapo watu wataungana na sisi kuangalia kazi zetu, kununua kazi zetu, basi tutafika mbali zaidi na sisi tutapata moyo wa kuendelea kuwafanyia vitu vizuri.
Kuwa na furaha ukiwa nami mpenzi, yeah. Ukinishika najihisi raha mpenzi,
Mlezi wa kipaji hiki, Lucy Tabasamu, anasema mashabiki wategemee burudani ya kukata na shoka kutoka kwa Gynah.
Nawaambia mashabiki wawe tayari kupokea vitu vizuri na tofauti. Ni kama mnavyomwona ni mtoto mdogo, lakini analeta vitu vya kiutu uzima. Wanasema kwamba she has an old soul. So inaweza ikawa tofauti kidogo kwa sababu tumeshazoea watoto wa age kama hii wajirushe wafanye nini, lakini ni tofauti na yeye, ni jinsi ambavyo sijajua, labda kwa vile amekuwa akinifuatilia sana mimi, napenda miziki ya utu uzima kulingana na umri wangu na nini. Sasa vile vitu vimemuingia moyoni na ndio ameamua sasa kuvirudisha kwa njia nyingine kupitia yeye mwenyewe.
Mashabiki wa mziki wanasema Gynah ataleta kitu kipya katika muziki wa kizazi kipya hapa nchini.
Nimefurahi kwamba taifa la Tanzania maisha yajayo tuna vitu vikubwa vinatokea. Tuna ulimwengu ambao wa kutarajia.
Nafarijika sana kuona vijana wakiwa wanajiongeza katika taaluma ya muziki. Jambo kama hili lina influence mzazi hata yeye kumchangia katika mawazo.
She was very happy performing on stage for us, na pia naona kuwa anaweza, ana kipaji.
Gynah binti mwenye vipaji lukuki, muziki na kuigiza, na sasa yupo tayari kuwatumbuiza mashabiki wake jukwaani.